Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mda wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu mdau wa Kikoo Media. Makala yetu leo itaenda kuangazia siri ya nguvu za Samson. Siri ya nguvu zake zilitoka wapi na nini kiliweza kutokea? Yote hayo tutaenda kujifunza katika makala yetu. Karibu sana na moja kwa moja tukaanze kuangalia mnadhiri ni nani. Kama nakumbuka vizuri, Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Basi ni vyema tukajifunza mnadhiri ni mtu gani, mnadhiri ni mtu gani na kazi zake ni zipi. Baada ya hapo tutamwangalia Samsoni, asili ya nguvu zake zilitoka wapi. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Okay. Mnadhiri ni mtu anayejitenga na mambo fulani ili atimize nadhiri au ahadi aliyoiweka kwa Mungu wake. Kwa mfano, katika Agano la Kale, kama mtu akiweka nadhiri fulani kwa Mungu, labda ya kumtolea sadaka fulani, na akatamka kwa kinywa chake mwenyewe mbele za Mungu, basi yalikuwepo maagizo fulani ya kufanya ambayo yanaambatana na nadhiri hiyo aliyoiweka ili asije akaisahau nadhiri hiyo aliyoiweka. Na agizo la kwanza kwa mtu aliyeweka nadhiri ni kwamba hakupaswa kabisa kunywa divai wala kilevi cha aina yeyote. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa kwanza kinasema, kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, nena na watu wa Israeli waambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yeyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu, tangu kokwa hata maganda. Na kwa nini Mungu akataze mtu asinywe kileo chochote wakati wa nadhiri yake? Ni kwa sababu kileo kinamtoa mtu kwenye ufahamu na kumfanya ajisahau, hata ajikute anazungumza maneno, anafanya vitendo ambavyo ni kinyume na ile nadhiri aliyomwekea Mungu, hivyo ikawa dhambi kubwa kwake. Maana yake ni kwamba mtu aliyemwekea Mungu nadhiri ni lazima awe katika akili yake timamu wakati wote. Hapaswi hata dakika moja kujitoa nje ya ufahamu wake wa kileo au kitu kingine chochote. Sheria ya mnadhiri, yani ya mtu aliyeweka nadhiri, ilikuwa ni lazima aziache nywele zake ziwe ndefu, hapaswi kuzikata kabisa. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 5, siku zote za nadhiri yake ya kujitenga wembe usimfikirie kichwani mwake, hata siku hizo zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele za kichwani mwake zikuwe ziwe ndefu. Siku zote nywele ni ishara ya upeo wa Mungu juu yetu, na nywele huwa ni nyingi kichwani na zina tabia ya kukua kila siku, zinaongezeka kimo. Ndivyo rehema na neema ya Mungu zilivyo nyingi juu yetu, zinaongezeka kila kukicha. Kwa hiyo mnadhiri yeyote ambaye alikuwa amemwekea Mungu nadhiri hakukata nywele zake mpaka siku ambayo alitimiza nadhiri hiyo, ndipo ataruhusiwa kuzikata. Kama ukiendelea kusoma zaidi juu ya sheria hizo za mnadhiri, utaona kuwa pia mnadhiri yeyote pamoja na kutokukata nywele zake na kunywa kileo, alipaswa pia siku zote ajitenge na kila aina ya unajisi. Maana yake anapaswa ajiweke katika hali ya utakatifu, na kama akishindwa kutimiza vigezo hivyo, nadhiri yake hiyo itakuwa ni batili na ni dhambi kwa. Lakini pia kulikuwa na baraka za kipekee kwa mtu aliyemwekea Mungu nadhiri kipindi chote wakati yupo katika hiyo nadhiri na hata baada ya kutimiza hiyo nadhiri. Na baraka hiyo ya kipekee ilikuwa ni kutembea na nguvu za Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na nguvu hiyo kazi yake kumweka mtu mbali na maadui wa kiroho. Leo kwa msaada wa Bwana tunajifunza mtu mmoja katika maandiko ambaye Alikaa katika nadhiri za Mungu na kuzifurahia nguvu za Mungu mpaka siku alipojisahau na kutoka nje ya nadhiri na kupata madhara kupitia mtu huyo. Tunajua umuhimu wa kukaa katika nadhiri kwa Mungu wetu tulizomwekea. Na mtu huyo ambaye tutajifunza habari zake si mwingine bali ni Samsoni, mtu aliyefahamika kuwa ana nguvu zaidi, na asili yake ya nguvu hizo tutaenda kuzitazama kwenye makala hii. Biblia inasema Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake. Mungu mwenyewe ndiye aliyemfanya awe mnadhiri wake, na kama sheria ya mnadhiri wa Mungu inavyosema, hakupaswa anywe divai wala kileo kingine chochote. Hivyo Samsoni hakunywa kileo chochote tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Ndiyo maana Mungu alimwambia mama yake asinywe divai wakati wa ujauzito wake. Kama mnadhiri wa Mungu hakupaswa kukatwa nywele zake kulingana na maagizo ya Mungu aliyoyatoa katika Torati kumhusu mnadhiri. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 3, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ni kwa nini Samsoni nywele zake hazikupaswa kukatwa? Hili ni swali ambalo kila mmoja huwa anajiuliza, na si kwa sababu alikuwa ni mtu maalum sana, bali ni kwa sababu tayari alikuwa ni mnadhiri, na sheria ya mnadhiri tangu wakati wa Musa ni kutokukata nywele wala kunywa divai. Hivyo Samsoni hakupaswa kukata nywele zake wala kunywa kileo chochote maishani mwake ili nadhiri yake iwe imara. Sasa inafahamika kwamba Samsoni nguvu zake zilikuwa katika nywele, lakini kiuhalisia ni kwamba hazikuwa katika nywele pekee, bali hata katika kitu alichokuwa anakunywa. Ndiyo maana alionywa asinywe kileo chochote tangu akiwa tumboni. Maana yake ni kwamba hata kama Delila asingejua siri ya nywele zake, lakini akajua siri ya kutokunywa kwake kileo, na hivyo akaandaa au akamtengenezea kileo na kumpa, bado nguvu za Samsoni zingeisha. Hii ni kwa sababu siri ya nguvu za Samsoni zilikuwa katika neno la Mungu ambalo linatoa maagizo juu ya mnadhiri, na neno hilo Mungu alizungumza tangu wakati Torati ya Musa. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 1 kinasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli uambie, mtu mme au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu na Bwana, atajitenga na divai na kileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yeyote ya zabibu, wala asinywe zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa na mzabibu tangu kokwa hata maganda. Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikilie kichwani mwake, hata hizo siku zitakapotimia ambazo aliziweka wakfu kwa Bwana. Atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele zake kichwani mwake zikuwe ziwe ndefu. Kwa hiyo kama mtu yupo katika nadhiri halafu akakata nywele zake, atakuwa ameharibu kila kitu. Kadhalika kama yupo katika nadhiri halafu akanywa kileo cha aina yeyote ile, vile vile atakuwa ameharibu kila kitu. Kwa hiyo Samsoni alikuwa bado yupo katika nadhiri yake, ambapo hiyo ilikuwa ni ya maisha. Nywele zake zilikatwa na hivyo akawa amejiharibia mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni agano la kale kwamba mtu akiweka nadhiri ni lazima aziache nywele zake zikue, na mtu akivunja maagizo hayo ya Torati atakuwa amejiharibia mwenyewe. Pia katika Agano Jipya tunazo nadhiri. Zipo nadhiri ambazo sisi wenyewe tunaziweka, kwa mfano zile za kuahidi kufanya jambo fulani kwa Mungu, lakini zipo nadhiri ambazo sisi hatuamui kuziweka, bali Mungu mwenyewe ndiye anayeziweka katika maisha yetu, kama vile nadhiri ambayo aliiweka kwa Samsoni.